Uhali gani mpenzi mtazamaji, na kushukuru kutoka popote pale ulipo unaponifuatilia. Jina langu ni Link Ruben na hii ni Link TV Tanzania. Asante kwa kufuatilia. Siku ya leo nina kitu nataka kushare na wewe, nataka tukae hapa to discuss mambo ya maisha, mambo muhimu kabisa. Matukio ni mengi hapa duniani, kuna mengine ambayo hayatupiti tu, lazima tuyajadili tuone yana maana gani. So leo niko na kitu cha kujadili pamoja na wewe unayenifuatilia, nifuatilie hapa kwa dakika hizi chache, naamini utapata kitu fulani cha kukujenga. Leo nataka kuongelea wale watu ambao huwa wanasema natamani niwaone wachawi, natamani nijue kazi zao wanafanya vipi. Kama unavyojua kwamba wachawi wanakuwa wanafanya mambo yao katika giza, katika maeneo ambayo hayaonekani. Kwa hiyo kuna wale ambao wanatamani hata kwenda kwa waganga wa kienyeji wawapatie dawa fulani, wafumbue macho ili waweze kuona wachawi wanafanya vipi kazi zao. Na mimi nataka nikwambia kwamba kama wewe ni mmoja wao, ulikuwa na wazo hilo, achana na hiyo biashara, ni hatari sana. Unataka kujua ni hatari kitu gani, hatari kiasi gani? Basi nifuatilie hapa kwa dakika chache, nitakufafanulia nami nitakusaidia. So tuanze kuwatazama wachawi. Wachawi ni watu gani? Wachawi ni binadamu kama mimi na wewe unayenitazama, ni watu kabisa. So kwa nini wanaitwa wachawi? Ni kwa sababu wanajishughulisha na uchawi. Na uchawi wameupata wapi? Kwa shetani. Shetani ndio anayewapa uchawi. So uchawi ni nini? Uchawi ni mawezo fulani ya kiroho ambayo anayo shetani. Kwa hiyo anakuwa anawamegea binadamu, wanaanza kushiriki na kufanya huo uchawi. So swali kubwa linakuja, kwa nini uchawi ni hatari? So nifuatilie pia nikufafanulie hapa. Uchawi unakuwa ni hatari kwa sababu wachawi wanafanya hizi kazi katika giza, na sababu ya kufanya katika giza ni kutokana na kutunza siri. Na wanatunza siri kwa sababu gani? Kwa sababu kazi wanaoifanya ni chafu ya kujificha, kwa sababu kazi ya kuua mtu, kuharibu mipango ya mtu si kazi ambayo watu watakusifia. Kwa hiyo wanaogopa kufanya hivyo vitu hadharani, kwa sababu wakijulikana watakuwa wanted, watu watawachukia, yani hawatafaidi kitu chochote. Na hatari kwao inakuwa vipi sasa? Kwa wewe unayetaka kuwaona, ukishawaona hatari yake iko vipi? Ukiwaona hawatakuacha salama kabisa, kwa sababu hiyo inawakosti sana. Lazima watapata adhabu kali sana, kwa sababu inakuwa ni kama vile wamekuwa wazembe, wametoa kambi za siri. Kwa hiyo shetani na mapepo hayatawaacha salama, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana. Nitakuelezea point za chini hapo inakuwaje, kwa nini wasisamehewe wanapofanya kosa la kumwacha mtu acheze na uchawi. So na mwenyewe ndio hivyo ya kwamba uchawi ukishajulikana inaonekana kwao kama vile wamefanya uzembe fulani. Kwa hiyo wanaweza wakapewa adhabu kubwa sana. Na kama unavyoona kwamba ukishawaona wanajua tayari utaweza ukafichua siri, na ukifichua siri ina maana itakuwa ni hatari kwao, na kuna nguvu fulani ambayo wanakuwa wanaiogopa. Kuna nguvu wanayoiogopa, kwa sababu hiyo nguvu hawa watu ambao wanawaloga wakiitumia itaharibu kabisa uchawi wao. Kwa hiyo wanakuwa makini sana, wanahakikisha mtu hawezi kutoa siri ili isije ikasababisha watu wakaanza kutafuta namna ya kuweza kuwadhibiti wachawi. So ndio hicho kinachosababisha wakikuona au ukiwaona bila sababu yoyote, wakati wewe sio mchawi, basi uhakikishe watakuwinda sana maisha yako yote, watakukamata tu mahala, watakubana tu mahala mpaka watakupoteza. Kwa hiyo biashara ya kutaka kujua wachawi nafikiri haikusaidii kitu chochote. Kama unataka kuwajua wachawi, labda uamue ufanye maamuzi magumu, jiunge nao, uwe timu nao moja. Kwa hiyo watajua huyu ni mwenzetu, hata akitujua haina sababu, haina tatizo lolote. So ni kuwa makini katika namna hiyo, kwamba ukitaka kuwaona wachawi piga gharama ya kwamba hawatakuacha, kwa sababu itakuwa kama vile umetoboa siri zao. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana unapokuwa unataka kufanya haya mambo ya kuwaona wachawi. Mimi ningeona ni bora ujiepushe, ni bora usikae kuwafuatilia. Sasa ni nguvu gani hii ambayo wachawi wanaiogopa sana, wanajiepusha ili watu wasije wakajua wakaitumia ili uchawi wao ukapata Madhara makubwa sana. So hiyo nitakuja nikuelezee labda kwenye kipindi kingine kitakachokuja. Kama utakuwa ni mtu wa kufuatilia mahali hapa, utapata kujua hayo mambo mengine, lakini tu ni kusisitizia kwamba asikushawishi mtu kusema unataka dawa ya kuwaona wachawi. Ukishawaona wachawi itakuwa ni kibarua kikubwa sana, na wakati mwingine hata sio dawa, labda umekuwa ni mtu ambaye unawaonaona wachawi. Kuna watu wengine anakuwa na macho fulani ya ndani ya kuona. Kama unawaonaona wachawi, mimi nakwambia tafuta solution moja upate kujilinda, kwa sababu ukishawaonaona hao hawatakuacha, watakuandama na matukio fulani hatari hatari mpaka maisha yako yatakuwa kwenye hatari pia. Yeah, so chukua hiyo, chukua tahadhari, achana na mambo ya kuwatazama wachawi. Uchawi sio kitu kizuri, uchawi sio kitu poa. So fuatilia hapa, fuatilia vipindi vingine vinavyokuja, tutakuwa tunajadili na nitakuwekea tu hivi vitu kwa mtiririko fulani, utavielewa. Vinaonekana ni vitu fulani vya ndani, vitu vya siri, vitu vikubwa, lakini sio vikubwa kwa hivyo. Watu wanatakiwa wavijue ili waweze kujihadhari, kwa sababu wachawi sio watu poa. Na mimi naamini katika labda inaweza ikawa hata asilimia, inaweza kafika hata asilimia 80 na huko ya maisha mabovu hasa katika nchi za Afrika yanasababishwa na harakati za uchawi. So ukikaa labda kwenye vijiji wapi huko, unaweza ukakuta kuna wazee wachawi wachawi wale, stories zipo nyingi na inaonekana na uhalisia upo ya kwamba wanakuwa hawapendi maendeleo, hawapendi watu wafanye vizuri katika maisha, wanakuwa wanatumia huu uchawi. So uchawi ni kikwazo, inatakiwa tu ujue nini unatakiwa kufanya ili uwe safe, uweze kudevelop, uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na shukuru sana kwa kunifuatilia katika channel ya Link TV Tanzania. Ningekusii, ningekuomba upate kusubscribe na ukabonyeza kengele ili tunapoweka video kama hizi zisikukose, upate kujifunza mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha. Wakati mwingine yanakuwa ni mambo ambayo hujazoea, huwezi kuyasikia sehemu nyingine, ni hapa tu. Kwa hiyo yanakuwa yanakufungua, yanakupa hekima, yanakupa maarifa na uzidi kufanyikiwa. Basi nikuache mpaka tutakapokutana tena wakati mwingine. Jina langu ni Link Ruben. Bye bye, tutaonana tena next time. Ciao.